Karibu kupitia Msela TV YouTube channel namba 1 kabisa kwa ajili yako kuendelea kukupa zile updates zote pindi zinapokuwa zimerejea hapa hapa bila kusitasita, bila kumung'unya. Cha kufanya ni kusubscribe YouTube channel yetu tu hapo kwa chini mkono wako wa kulia, hakikisha una subscribe tu YouTube channel yetu ili endelee kupata haya mazuri yote ambayo yanakuwa yamejili. Kichwa cha habari nakwambia kwamba ni moja kati ya siri tatu kabisa au mambo matatu ambayo wewe ulikuwa hauyafahamu na inabidi mimi nikujuze, au kama ulikuwa unayafahamu basi ulikuwa hauna uhakika nayo kabisa kupitia 255 Champion Boy Mbwana Ali Samatta. Usiku wa wiki hii hapa hivi, usiku wa Champions League ambapo Mbwana Ali Samatta hawezi akaisahau katika maisha yake, lakini pia ni mechi ambayo imemwekea historia kubwa kabisa kama Mtanzania wa kwanza kabisa kucheza UEFA Champions League. Lakini katika mechi ya jana ilikuwaje basi? Ni mechi ambayo katika mambo matatu ambayo Mbwana Ali Samatta hawezi akayasahau maishani mwake. Mambo matatu: kuwa Mtanzania kwanza. Namba moja ni kuwa Mtanzania wa kwanza kucheza UEFA Champions League, European Champions League, na pia kufunga goli katika mechi yake ya kwanza ya UEFA Champions League. Na tatu, kufungwa goli 6, matokeo ya 6-2 dhidi ya Salzburg hayakuwa mazuri, lakini Mbwana Ali Samatta ameandika rekodi binafsi na za kitaifa. Je, unadhani kwamba kuna Mtanzania yoyote time hii hapa anaweza akafikia mafanikio ambayo ameyafikia Mbwana Ali Samatta katika kile ambacho ameweza kukionyesha jana? Kama Mtanzania, na imani kubwa kabisa utakuwa unaomba juu chini kuhakikisha kabisa Mbwana Ali Samatta anapata mtetezi mwingine au Mtanzania mwingine anatokea na kwenda kuonesha umahiri ambao ametuletea heshima kubwa sisi kama Watanzania, huyu Mbwana Ali Samatta, si ndio? Yes, kiukweli siku ya jana licha ya klabu yake kupoteza na kuwa nyuma kabisa kwa magoli 6, Champion Boy yeye ndiyo aliyeweka alama kubwa kabisa kama Mtanzania wa kwanza kucheza na kufunga goli kwenye ligi ya mabingwa Ulaya, na ilimchukua dakika 53 Mbwana Ali Samatta kupata goli lake la kwanza kwenye UEFA Champions League, na mechi ya goli hilo ili ambayo imemletea heshima moja kubwa kabisa, kila kona wadau wakiwa wanampongeza huku na huku. Wewe maoni yako yakoje juu ya hiki ambacho amekiweka Mbwana Ali Samatta? Lakini hayo yote hakikisha una subscribe, lakini pia katika ubao wa comments kule hakikisha unapitisha comment yako, alafu mambo yanakuwa bie. Ni 255, bendera ya Tanzania inaendelea kung'aa duniani na jana imejidhihirisha bidii, heshima na jitihada, mazoezi ya nguvu kabisa yale ambayo anayafanya yameonekana ubora wake, na hicho ndicho ambacho amekileta katika nchi ya Tanzania.